Wana Fuse, wana SNS, DJ Sma. Tupo kwenye The Russian Cultural Center. Ni kituo cha kitamaduni cha Urusi. Na kitu kilichotuleta hapa ni kwamba leo wanaadhimisha Victory Day. Wakimaanisha, kwa mtu ambaye ni mgeni wa Victory Day, ni kwamba katika vita vikuu vya dunia vya pili, siku ambayo ilipatikana ushindi dhidi ya Nazi Germany zaidi ya miaka 80 iliyopita. So tumekuja kuadhimisha. Asubuhi walikuwa wanafanya screening kuonesha kinachoendelea Moscow, lakini sasa hivi tutakutana baadaye na baadhi ya diplomats na vitu kama hivi. So hii ni Russian Cultural Center. Alafu kuna kitu ambacho nataka nikusanueni. So ukiangalia hapa katika culture, na hii sio exclusive kwa Russia, lakini inabidi muwe wepesi kufuatilia hizi sehemu za kibalozi, kwa sababu hapo ukiangalia kuna TPS Music Academy ambapo unaweza ukafundishwa saxophone, singing, kuimba, theory, practical piano, guitar na vitu kama hivyo. Lakini wana karate class kwa ajili ya watoto. Kama unataka mtoto wako ajifunze self defense, wanakuwa nazo. Kama ni mpenzi wa chess, kama mimi napenda sana chess. Na wanasemekana ni mchezo ambao wa mageneral wa kivita wanapenda sana mchezo wa chess, huwa wanafundisha vile vile. Na mmoja wa chess masters maarufu sana Bwana Karpov ni Mrusi, na Warusi wanafahamika sana kwa uchezaji wa chess. So kama unapenda ujifunze chess au watoto wako wajifunze chess, pia wanakuwa na program hizi hapo, na kama unataka kujifunza lugha ya Kirusi na vitu kama hivyo. Hii sio ubalozi wa Urusi, lakini ni cultural center, ni sehemu ya kitamaduni ya Urusi, na ambapo ndo leo hafla hii itakuwa inaendelea. So hivi ni vitu ambavyo ningependa ni share na nyinyi, sio tu kwa ubalozi wa Kirusi, lakini balozi nyingi za nje huwa wana cultural center ambazo zinafundisha vitu tofauti tofauti na wana program tofauti tofauti. So hapa ndo tunaingia kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli, tuwe pamoja. It's your think tank DJ Smart 255 all the way kutokea SNS.
Kwa leo, kwa namna ya kipekee kabisa, kwa mara ya kwanza katika Afrika Mashariki na katika Tanzania, ni kwamba katika jukwaa hili kunapandishwa mwenge wa ushindi, mwenge wa upendo, mwenge wa maisha ambao tuna journalisti wa mwandishi wa habari wa masuala ya kivita amesafiri kutoka Moscow kuja kuleta huu mwenge hapa nchini Tanzania kwa ajili iwe sehemu ya maadhimisho haya.
Спасибо большое. Спасибо большое за прием. Всем добрый вечер и всех поздравляю с Днем Великой Победы. Для России это главный праздник. И очень приятно видеть здесь людей и как из России, кто проживает здесь, пришли сюда отметить этот праздник. Также я вижу много достаточно местных жителей. Вам огромное спасибо тоже за то, что пришли. Немножечко расскажу про тот огонь, который я держу в руках. Давайте я сейчас дам возможность перевести.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Na furaha kubwa kuoneni jioni ya leo kwamba kumbe hapa kuna mchanganyiko wa watu. Naona kuna raia wa Urusi lakini vile vile na mataifa mengine, lakini wote tumekusanyika kwa ajili ya kitu kimoja, maadhimisho ya sikukuu kubwa ambayo ni ya kipekee kabisa. Lakini naomba kwanza kwa hatua hii yatafsiriwe haya, alafu tutaendelea kuelezea kuhusu historia ya huu mwenge ambao nimekuja nao.
Это огонь памяти, это частичка вечного огня от могилы неизвестного солдата. Ну, люди, кто из России, конечно же, знают это, больше рассказывать для местных. Частичка вечного огня от Кремлевской стены, от могилы неизвестного солдата, реальной могилы, где реально захоронены останки неизвестных солдат, погибших во время Великой Отечественной войны.
Huu mwenge ni sehemu ya mwenge ambao unawaka katika kando kando ya ukuta wa Kremlin pale Moscow, karibu na kaburi la askari asiyojulikana, ambaye kaburi linatamkwa kwamba linawakilisha wale wote ambao walikufa wakiwa katika mapigano, lakini hawajulikani walizikwa wapi. Sasa pale kwa kumbukumbu kaburi limewekwa pale kwenye ukuta wa Kremlin na mwenge huu unawaka pale milele siku zote.
В рамках акции Народного фронта «Огонь памяти» эта частичка вечного огня впервые приехала на Восточную Африку и впервые приехала в Танзанию. И, честно скажу, я очень горд, что эта честь досталась мне, что я ее принес к вам. Тем более, что знаю, что Танзания также воевала, солдаты Танзании воевали во время Второй мировой войны против
Nilivyotangulia kusema, hii ni sehemu, huu mwenge ni sehemu ya mwenge ambao unawaka pale kwenye ukuta wa Kremlin kama kumbukumbu ya askari na wale wote ambao walikufa wakati wa vita kuu ile. Na nimeuleta huku kwa mara ya kwanza huko Afrika Mashariki na kipekee hapa Tanzania, kwa kutambua kwamba Tanzania katika miaka ile ya vita kuu ya pili, vile vile kuna Watanzania ambao walipigana vita kupambana na mashambulizi ya mafashisti wa Jerumani. Karibu watu zaidi ya 80,000 walipigana katika vita na tunajua kwamba walikufa. Kwa hiyo kwa kumbukumbu yao, kwa kuheshimu mchango waliotoa, ndio maana sehemu ya mwenge wa huwa ambao uko pale Moscow nimekuja nao hapa Tanzania.
И теперь эта частичка вечного огня будет храниться здесь, в Русском доме, как память о павших бойцах в той войне и, конечно же, в память о павших бойцах, которые пали сейчас в борьбе с фашизмом во время специальной военной операции.
Нам потребовался ведущий
Это символ тех людей.
всю первую половину концерта, так как
У неизвестного солдата нет национальности. Неизвестный солдат — это человек, который отдал свою жизнь за свободу и независимость своей Родины.
День Победы, торжество Великой Победы настолько для нас важно, что
Поэтому он в том числе символизирует и погибших танзанийских солдат, конечно же. Я передаю этот огонь на сцену.
Basi mwenge huu ambao ni sehemu ya ule mwenge ambao uko pale Moscow nimekuja nao na utakuwa hapa Tanzania na nitaukabidhi kwa uongozi wa kituo hiki, na utaendelea kuwaka siku zote kama kumbukumbu ya wale askari na ndugu zetu wote ambao walikufa wakati wa vita ile kuu. Lakini sasa si ile tu, kwa sababu kipindi hiki kuna vimelea vya unazi na ufashisti vinaanza kuibuka sehemu sehemu, na kuna watu mbalimbali wanaendelea kufa kule, wengine hatujui hata maiti zao zinazikwa wapi. Sasa kwa kuwakumbuka na kuwaenzi watu hao, ndio huu mwenge utabaki hapa kwa kumbukumbu ya wale na hata askari wa Kitanzania waliokufa miaka ile. Kwa wote tunaunganishwa na jambo moja kwamba ushindi ambao ulipatikana si kwa watu wachache, bali ni kwa watu wote wa ulimwenguni.
Спасибо большое и еще раз всех с Днем Великой Победы!
Asanteni sana wote na kutakieni sikukuu njema ya maadhimisho ya siku ya ushindi.
Дорогие друзья, добрый вечер. Добрый вечер. Спасибо большое, что вы пришли к нам. Традиционная наша благодарность.
Обратите внимание, нам не потребовался ведущий всю первую. Обратите внимание, нам не потребовался ведущий всю первую половину концерта, так как Великий день Победы 9 мая, торжество Великой Победы над фашизмом настолько для нас важно, что мы понимаем все без слов. Обратите внимание, нам даже не потребовался ведущий на всю первую половину концерта, так как 9 мая, День Великой Победы для нас настолько, так как День Победы, торжество Великой Победы над фашизмом настолько для нас важно, что мы понимаем все без слов. Обратите внимание. С Днем Победы! Спасибо! Таким образом, закончилась
Na hapa ndio tunafikia hatima ya
Наша праздничная часть концерта, а теперь, я думаю, время праздничного ужина. Пожалуйста, приходите.
Na hapa ndio tunafikia hatima ya hitimisho la hafla yetu ya jioni ya leo, maadhimisho ya miaka 80 ya siku ya ushindi. Mnakaribisha kwenye meza ya chakula. Karibuni.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.